Yaani mmedharau huyu Chelilim kwa sababu aliomba kura mara tano. Mmedharau yeye kwa sababu ni mtoto ya maskini.
Hiyo mnapanga ni kidogo, ni ujinga. Mambo kidogo. Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini, niwaambie 2000 2000 nitawapea nyinyi wote. Nimekuja hapa kufanya harambee hiyo ya hiyo ajali ilipatikana. Lakini kidogo nimestuka sana na nimeshangaa. Na siku moja nataka nijaribu pia nipange kitu tuone kama kutakalika hapa. Hiyo mnapanga ni kidogo, ni ujinga. Mambo kidogo. Mambo yenu ni kidogo. Mimi nauliza nyinyi swali. Mimi nauliza nyinyi vijana. Mimi badala nitafute pesa niwapatie mfanye biashara, mimi natafuta pesa kuja kuwapatia mpiganishe watu hapa. Hiyo ni maneno gani hiyo? Wao nafikiri mimi nimekosa pesa ya kutumana hapa watu wapigane? Hiyo ujinga ya zamani tuwache jameni. Tuache ujinga ya zamani jameni. Tafadhali. Mimi nimekuja asubuhi, nimeenda kanisani. Tumeenda tumeomba Mungu kule. Tumejenga, tumepeana pesa ya kanisa pale. Nilikuwa najua hapa mnatukaribisha tusaidie waathiriwa. Lakini mimi nimeshangaa vituko nimeona hapa. Wacha niambie nyinyi. Wacha niwaambie, hiyo mambo ni kidogo sana. Na mimi nauliza nyinyi, mimi ni mjumbe. Sawa sawa. Diga ni mjumbe. Didmus ni mjumbe. Gavana ni gavana. Leo jioni sisi tunaenda makwetu. Manyumba tunaishi ina shida yenu. Hospitali tunaenda ina shida yenu. Alafu mimi badala ya kukusaidia nitafute shilingi 500 nikupatie upiganishe na mwingine. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini, niwaambie 2000 2000 nitawapea nyinyi wote. Lakini sio kukuja kutishana. Wewe unatisha nani? Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba? Tulikubaliana tukasema hii kaunti tutafanya kazi kwa pamoja. Na tulisema MCA akiwa na kazi anatuita. Huyu MCA wenu wa hapa Moi's Bridge ameniita mara mingi nikuja hapa, sijapata tu nafasi. Huyu MCA wenu huyu. Na nitarudi hapa. Na nataka MCA kabla ya mwezi wa 6 nataka upange bodaboda, mama mboga na nini nikuje nifanye harambee hapa ya maendeleo. Na nataka nitangaze nikiwa Moi's Bridge. Nataka nitangaze nikiwa hapa Moi's Bridge. Kama wewe ni mjumbe wa Uasin Gishu na uko na kazi Kapseret, enda fanya. Usiniombe ruhusa. Kama mimi ni mjumbe wa Uasin Gishu na niko na kazi ya kukuja hapa Soi, nitakuja, sitaomba mtu ruhusa. Tunakubaliana? Yeah, kwa sababu tunataka kusaidia wananchi walitupigia kura bwana. Sasa inafika mahali unaanza kusema ati sijui nani alisalia nani. Sijui hiyo ni mambo gani jameni? Hiyo ni mambo gani jameni? Jameni, hiyo ni mambo gani hiyo? Tuambiane ukweli na tuache upuzi. Sisi wengine tulipita vitisho. Sisi wengine tuliweka suluhu kwa sababu tunataka ukweli na haki ifanyike. Sasa wewe unakuja unatusi gavana, unatusi ule, unapanga ule. Wacha niwaulize swali lingine wananchi. Na mnijibu kwanza, vijana wako hapa. MCA hapa amemaliza kazi yake? Mjumbe mimi nimefanya 12 years, nimemaliza kazi yangu. Huyu Dika amemaliza kazi yake. So what? Mbona unakuja unasomea mwingine? Wewe unakuwa prophet ya mwingine na hujafanya yako. Hii Uasin Gishu sio ya mtu. Tutatembea. Si mbona kama anasomea kuja hapa ni kama na saba. Tutaenda kwao, watakuja kwetu. Wataenda kwingine, tutaenda kwao. Lakini maneno ya kututisha na maneno ya ndogo ndogo hii tuache. Nimekasirika pale, nilikuwa nasikia sijui tulimane kwanza. Nikanyamaza, nikaangalia, nikasema mzuri siku hizi nimekuwa mzee. Acha tu nitulie. Unajua huwezi kuwa kiongozi umechaguliwa, alafu unapiga kifua. Unanunulia vijana wetu pombe. Si utafute vijana hiyo. Hawa vijana, nyamazeni nyinyi vijana. Hawa vijana 100 umeenda kulia pombe. Ungekaisha hawa chini useme nyinyi vijana 100. Nataka ni empower vijana 5 kwa nyinyi 100. Wewe na wewe nunua pikipiki fanya hii, alafu next time nikuja tena na empower wengine. Lakini sio kuja kulia vijana wetu pombe. Wewe unakuja pombe ni vitu mzuri. Nani amekwambia hata sisi hatukunywi pombe? Unakuja pombe ni vitu mzuri. Kabla ni fucking kabisa, hiyo ni ujinga hiyo. Ujinga hiyo. Na wacha niwaambie. Sisi tulitishwa na wengine zamani. Tulitishwa. Lakini maneno ya kutishwa hatutishika. Mimi nimekuja hapa.
Nimemobilize pesa kwa siku moja. Niko na pesa ya watu 5. Niko na pesa ya kusaidia hawa watu. Badala umobilize pesa na umobilize amani. Hapa tungeimba wimbo wa Mungu tukuje tuhubiriwe hapa. Sasa unakuja hapa, unajua, tuache bwana, tuache ujinga. Tuache ujinga. Tuache ujinga. Na mimi narudia hivi. Na mimi narudia hivi. Nitarudi hapa mara 10. Nitakuja Soi, nitaenda Kesses, nitaenda Turbo, nitaenda kila mahali. Kwa sababu sisi tukiomba kura tulikuwa tunazunguka wote. Mbona leo unataka kututenga ati usikuje hapa, usiende pale? Halafu si jameni, jameni tuheshimiane. Tunakubaliana jameni? Mostly tunakubaliana. Sasa wewe unafikiri unazatisha hata mtu, sababu mtu kama mimi nilikuwa tu makanga. Mtu nimehangaika. Leo sasa unanitisha, sasa unanunua vijana. Mimi wewe panga. Mimi nitarudi hapa kufanya harambee ya vijana. Na hata mkitaka nikuje niwachotee. Mimi hiyo ni mambo ndogo. Hiyo ni mambo ndogo. Mnataka tupimane nguvu? Mnataka tupimane nguvu? Wangapi wanasema tunataka heshima? Wangapi wanasema tunafanya kazi na heshima? Wangapi wanasema nirudi hapa tena? Wangapi wanasema nirudi hapa tena? Hebu nionyeshe kwa mkono. Yeah. Tuache mzaa. Ama namna gani? Ama namna gani? Yaani umedharau huyu Jalili kwa sababu aliomba kura mara 5. Umedharau yeye kwa sababu ni mtoto ya maskini. Huyu jamaa kwa mapenzi ya Mungu, huyu governor kwa mapenzi ya Mungu, wakati tulichagua governor wetu Mandago, nilisimama na yeye kidete. Huyu nitasimama na yeye kidete kwa sababu hakuna mtu atafanya kazi kwa miaka 5 na amaliza, hakuna. Lazima mtu apewe nafasi afanye kazi. Na wacha kututisha. Unatutisha wewe, unatisha nani? Ama unafikiria kwa sababu wewe ni mkubwa kidogo unatisha watu?